Yake itaimarika kwa ufanisi na kila kitu chake kitakuwa kizuri katika safari ya maisha yake. Nimependa kutoa ufafanuzi huu. Kuna mwenzangu mmoja ambaye nilimpa mwongozo mzuri, naye akautumia kwa wiki moja. Tumeona hatua nzuri tulioweza kupiga. Kwa hiyo nikaona wakati na tafakari leo usiku, nikaona ni vyema kwenda na njia mbili kuliko njia moja, ili kusaidia ubadilishaji wa mfumo wa damu yake, kuweka madini mapya yenye uwezo wa kuimarisha mfumo wa damu na kuondoa ile damu asilia ambayo iliyokuwa inaishapata madhara katika mwili wake, na afya yake kuwa nzuri zaidi na kila kitu chake kitakuwa salama. Kwa hiyo ufafanuzi huu unawahusu wale wote wenye changamoto ya kansa katika safari ya maisha yao, au wenye damu iliyoharibika katika safari ya maisha yao. Wakitumia utaratibu huu, kama uhai wao upo na Mwenyezi Mungu akijalia, kila kitu chao kitakwenda vizuri zaidi na hakuna kitachoshindikana katika kutatua tatizo linalowakabili katika safari ya afya. Pale anapoanza kuonesha matumaini, kinachotakiwa ni kuzidisha. Badala ya kula mara mbili, unatakiwa unywe dawa.